Oh, mimi siwezi kuachana na mume wangu. Yaani mimi nitaachanaje naye watoto wewe? Haya ukafa ghafla. Hao watoto watalelewa na nani? Au ndo kakupiga sasa ile vipigo labda vya kijita au vya Kikurya. Yaani kile kipigo cha mura. Wewe.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana anasema single mama anayejiamini, Mama Salama. Tupo hapa tunapiga naye story bwana Chuda ni Magonga. Unajitaje?
Chuda ni Magonga mwenyewe hapa. Sina baya.
Tunaambiwa hizi hizo wanaume walikuwa wanagombania kweli Mama Salama.
Sikwambii. Hatari ninavyokuambia. Unajua mwanamke siku zote unatakiwa ujiamini. Tena ujiamini na lako. Utakuta mtu mwingine. Kwanza nianzie hapo. Utakuta mtu mwingine eti kachukuliwa tu mumewe. Analia, machozi yanamtoka. Unalia nini? Jiulize umekosea wapi ili mumeo agande kwako. Usijiambie oh mimi sijui nini nini yachukulia wewe. Nikuchukulia ukiona hivyo viwango una, nimekuzidi viwango, lakini una viwango. Unatakiwa ujiulize.
Siri ya usingo mama, usingo mama ambaye hayumbiyumbi, hiyo inakuwaje kwaje?
Single mama ambaye hayumbi kwanza anajiamini. Si unaelewa? Single mama kama single mama anayejiamini na kujielewa alilii mapenzi.
Okay. Hapo hapo ambapo alilima mapenzi, wewe unajinasibu sana single mama. Kuna watu bwana wakitaka kuachwa wanalia, wanalilia ndoa, yani kwamba mimi siwezi nikaachana na mume wangu, tumetoka mbali, tuna watoto. Unakuta ndoa ina mateso, lakini mtu kang'ang'ania. Hebu hao watu kweli unaweza kuambiaje wasichana?
Yaani kwanza wewe mtu utasemaje na mtoto wa watu? Useme umetoka naye mbali, huwezi kuachana naye. Unajua kwamba wewe kaliachana na mama yake mzazi ambaye kamnyonyesha na kamlea miezi 9. Wewe ukashindwa kuachana naye, wewe nani? Hebu jieleweni basi. Utakuta eti mtu analia. Haya usiku sasa kachezea mingumi yule, kachezea mingumi, asubuhi ukimuuliza udugu wangu, migumi imekukolea, uendi kwenu au kwenu umeua? Oh, mimi siwezi kuachana na mume wangu. Yaani mimi nitaachanaje naye watoto wewe? Haya ukafa ghafla. Hao watoto watalelewa na nani? Au ndo kakupiga sasa ile vipigo labda vya kijita au vya Kikurya. Yaani kile kipigo cha mura. Wewe ukafa ti, maana watu wengine saizi maradhi tunatembea nayo. Amekupiga umezimia au umezimia ti marehemu. Wao watoto watalelewa na nani? Hebu kujieleweni basi. Kuweni waelewa. Msipende kung'ang'ania kitu kisichowezekana.
Ndoa zenye mateso.
Yaani wewe unatesa, unateswa, unateseka, unafikia kiasi ambacho mpaka jamii ya nje inataka kumuundia tume mumeo. Kwa mateso unayoyapata wewe ambaye huelewi wewe, usikii wewe, ufanyi nini? Wewe unaenda kabisa unapigwa. Jirani anatoa utu wake. Anakuchukua na kupeleka mpaka polisi. Mnakata PFCD. Unarudishwa nyumbani. Kwani yule dada afikia anamkumbuka tena kama mumeo alimpiga? Yaani akishamwambia tu mke wangu basi yale mahaba yote yule polisi alokupeleka polisi mnafiki. Akirudi tena yule ana kazi kupunguza marafiki. Kwa sababu siku zote ukijifanya una mahaba aliyopitiliza kwa mumeo, jua kabisa unapunguza na mafansi wako. Yaani marafiki wa karibu, sijui mpaka nimewaita mafansi. Unapunguza na marafiki wa karibu. Wote wanaondoka sababu gani? Rafiki anakutetea. Vile unavyopigwa yeye hapendi, inamuuma kwa sababu wewe ni binadamu. Lakini wewe sasa mwenye uchungu na ndoa yako uliozaliwa na wewe, mume uliotoka naye tangia tumboni. Maana wewe umetoka naye tumboni huyo. Sasa umezaliwa naye huyo. Wewe tena ndio roho inakuuma. Mume wako akisemwa ni siku mbili, yani mimi sipendi. Sipendi kabisa kumsemea mume wangu. Anavyokupiga. Unakosa nini huku duniani? Mbona maisha single mama yana raha, nyinyi hamjui tu. Hebu rudini kwenye usingo mama kwanza muone raha yake. Mimi mtu anitesi, hanipigi mimi. Kama nilipigwa basi enzi hizo za kihenga.
Okay. Nini kinasababisha mtu anakuwa mwoga labda kutoka kwenye ndoa yenye mateso? Unajua ndoa ndio sio vizuri sana kuvunjika, lakini tunazungumzia ile ndoa yenye mateso, ndoa ambayo inatishia, inaweza kafika mtu mpaka anakuja kufia ndani ya ndoa. Nini labda kinawapa uoga wa mabibi?
Yaani hawa ni waseme, niwaambie hivi, ni wavivu wa maisha na ni waoga. Yaani kashazoea baba akitoka ile asubuhi, we Mama John, Mama John, 10,000 hiyo hapo. Ya nini we 10,000 ije kukuua? 10,000 ije kutafutie TB. 10,000 ije kukupa maradhi ambayo hayana, kwa sababu watu kama hawa pia kuletewa maradhi ni rahisi. Yes, ndo kakaa tena analinda ndoa yake. Mume anachepuka mpaka anachepuka tena.
Akirudi kwako wewe aka karibu mume wangu. Wewe huyo hadi mtu wa design hiyo hali mpaka baba arudi. We mimi ninapopatana na vitu vizuri, ninapopatana na vitu vinono. Mimi uniambie eti samaki mkubwa wa baba, mimi kwangu sinaga protocol hiyo. Yaani wewe utakula kidogo, mimi mama ndio natakiwa nile kitu kikubwa. Kwa sababu mimi si ndio napambana, mimi ndio fighter, ni mimi nakulelea watoto. Kwa nini mimi nile vitu vya ugaigai? Yaani kisheria mama ndio unatakiwa wewe ule vizuri, baba ale kijipande tu. Sasa utakuta huyo yeye anakula ugali na mchicha. Baba sasa akwambia samaki wa baba, we sinaga maisha yao jamani.
Anabembeleza ndoa.
Anabembeleza ndoa. Sasa mimi najiuliza kwanza kitu kimoja. Ukiona hivyo kwao maisha yao ni egemea ulipe, au kwao maisha yao ni magumu kiasi ambacho hata akirudi pale yeye watoto nini, ina maana vinamshinda kulelewa pale. Sababu mwanaume mwingine bwana, ukishaachana naye jua umeachana naye mazima, hata kama ulizaa naye.
Tumi matuzo.
Yaani yeye, yani mlivyomalizana pale, mmemalizana na watoto kakupa sadaka. Yaani wewe utadili na maisha yako na kila kitu chako, yeye amejiengua, hata kishobo na wewe. Sasa basi msitushushe wanawake wenzetu. Msituzalilishe, maana inafikia sehemu mnatuzalilisha.
Kaa kinyonge.
Yaani mnatukwaza. Na mnakaa kinyonge, yani tusema kweli mnatukwaza. Hasa mimi mnanikwaza. Kwa sababu gani? Sijaumbiwa kulilia mapenzi. Jamani, hilo namshukuru Mungu kwa hicho kipaji alichonipa. Alafu najua kupambana kutafuta maisha. Cha tatu, yani katika ufighter, mimi ninaitwa fighter mnyama. Si unanielewa? Yaani fighter mimi napambana bwana. Sijawahi kukaa kiugaigai. Japo Mama Salama mbea, lakini umbea wangu pia siendi kuufanya kwenye vijumba vya watu.
Okay.
Umbea wangu unanifuata kwenye biashara yangu. Utakuja kuutrendisha mwenyewe pale ninapofanyia mimi biashara yangu. Sikufuati kwako mimi. Ndio utakapojiuliza, sasa unakuja kunisuta nilikufuata. Na kwa nini hawa wadada? Alafu sasa hawa wanaotuumiza ni hawa wanetu.
Tena.
Ndio wanaofanya wanaolilia mapenzi. Hivyo gumegume kama mimi niloshindikana mpaka kwa mtume ukaniambia mimi nililie mapenzi. Ni mapenzi gani utakanionyesha wewe? Labda ya Sharukani. Kwa sababu nishapitia mimi mapenzi mpaka mapenzini.
Wewe hebu tuambie kwanza hivi.
Wewe utakanionyesha mimi mapenzi yako mapya yapi? Dada wa watu mimi. Nishakubuu. Sina baya mimi. Silili mapenzi mimi. Wazazi wenzangu wote wananijua. Maana mimi hapa ninapokuambia nina ndoa sasa hivi ninapoelekea naelekea kama ndoa, yani mpaka sasa ushasahau ndoa ya ngapi. Yaani mimi kumbukumbu zote zimekata. Hizo ni ndoa
Kuna ndoa kabisa zile za kufunga. Hebu tuambie kwanza.
za halali.
Zipo ngapi ambazo umewahi kufunga?
Zile za halali kabisa za msikitini na kanisani. Kanisani sasa si mmoja. Kanisani kwa kweli sijawahi kubahatika kwanza kupata mwanaume wa Kikristo. Hilo namshukuru Mungu. Ndio maana ndoa zangu zinakuwa za halali. Mimi Waislamu amna hapa nacheza kwenye 16 hivi.
Ndoa kabisa.
Za Kiislamu. Na bado sio kwamba akijitokeza mwenye ndoa yake simpingi. Sababu sinajua akai, mimi sitaki kupelekeshwa. Sababu kuniletea gwaride mimi nakuletea gwaride kweli. Mimi bwana kwangu njoo na fuko lako la nguo. Na sio kama usitegemee unafunga ndoa eti mimi nakuja yeye anakuja kuolewa na kuja kwako. Hainaga hiyo.
Okay, kuna watu ambao unakuta ndoa yake labda ilivunjika au imevunjika, lakini anaogopa kuolewa tena, kwambia mimi asije akanitokea tena yale yale yaliyotokea mwanzo.
Usiogope, hiyo ni kuogopa maisha wewe. Ila wanaume kidogo pia wametofautiana. Japo wote baba yao ni huyu mmoja. Ila pia katika ule baba mmoja kuna viutofauti tofauti vipo. Kuna huyu mwingine ukigombana naye asubuhi akiondoka, haijalishi jana mligombana kiasi gani, anakuachia kodi yako ya meza, anasepa ingawa hamuongei. Kuna mwingine ukinuniana naye, jua wewe utakula hela yake mpaka siku mcheke.
Tena.
Yaani siku mkicheka pale ndani amani ipo, ndio inaachwa hela. Amani hamna wewe pale, wewe utakula kuona. Yaani utamshangaa mwenzako akirudi si kashiba huko huko. Yeye pale akija anakuja kulala kaka kaja guest. Ma guest huwezi kwenda na hela zaidi ya hela kulipia kulala tu. Sasa mimi ninachowashauri hawa mabinti, msijishushe. Kinachowakosti ampendi kujishughulisha. Mnapambana na hizi losheni kama mmezitengeneza nyinyi, na wakati mpaka sasa hivi alotengeneza losheni kashakufa. Na iliyomuua ni hii michanganyiko ya mikorogo. Ila nyinyi sasa mmekomaa nayo, mnapambana nayo.
Yaani nyie mnapambana na mkorogo mpaka kiasi ambacho mnachosha. Yaani unang'ang'ania kukaa kwa ule mwanaume ili upate hela losheni tu. Unakubali vipigo, akuweke mibakabaka na ushakuwa mweupe, unaweka mibakabaka mekundu, unajifanya love bites, love bites, love bites za nini we dada? Love bites na kipigo. Mnajua mnatuchosha. Na wadada wengine anakaa na bwana. Mbaya zaidi yule bwana hana maisha ya kupitiliza, alipanga chumba chake, ina maana hakupanga chumba kaka, anakaa labda kwao. Ukwe mzima haukutaki wewe. Yaani wakwe wanaona kama wameletewa bomu la Iraki pale ndani. Hawataki, yani wakikuona unaongea ni wewe kwanza umewachefua. Wewe huna jema kwa wakwe zako. Lakini sasa wewe kwa sababu unampenda yule mwanaume umekomaa. Afu umekomaa pale pale, sio kwamba umekomaa umehamia Mbagala, umeenda kuhamia wapi, pale pale unakomaa. Kwa nini uteseke? Ni mapenzi gani anayokupa baba wewe anayokufanya ya kurushe roho, ya kutese? Unajua tunashindwa kujielewa. Kaeni kwa kujielewa basi.